Huko Burundi, wanaharakati na wapinzani wa Rais Pierre Nkurunziza leo wamesitisha maandamano yao ili kupata nafasi ya kuwafanyia faradhi ya mazishi wenzao waliofariki pale vikosi vya usalama vilipovamia maandamano kwa lengo la kutawanya mikusanyiko yao. Maandamano nchini Burundi yamekuwa yakiendelea kwa siku kadhaa sasa kumpinga Bwana Nkurunziza kwa hatua yake ya kutaka kugombea urais kwa muhula wa tatu. Hiyo ni licha ya kushindwa kwa jaribio la maofisa wa jeshi na askari walioasi. Ni jaribio la kutaka kumng'oa madarakani Nkurunziza. Machafuko yanayoendelea Burundi yamezalisha kundi kubwa la wakimbizi waliofurika nchi jirani za Congo DRC, Rwanda na Tanzania. Mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Ufaransa ameeleza kuwa hali katika kambi ya awali inayopokea wakimbizi wapya wa Burundi nchini Tanzania sio nzuri. Kambi imezidiwa na wingi wa wakimbizi, malazi ni ya shida na chakula hali kadhalika. Ugonjwa wa kipindupindu umezuka katika kambi hiyo na hasa kutokana na matumizi ya maji yasiyo salama. Aidha, uchafu umekithiri kambini hapo, kwani watu wanalazimika kujisaidia sehemu moja tena kwa wingi wao. Watoto ndio wanaoathirika sana. Kazi ya kuhesabu kura imo ukingoni nchini Ireland. Ni kura zilizopigwa katika kura ya maoni ya kukubali au kukataa kufanyika kwa ndoa ya jinsia moja nchini humo. Kura hiyo inafuatia majadiliano ya muda mrefu ya wananchi wa Ireland kuhusu kuruhusiwa kwa ndoa ya jinsia moja. Wachambuzi wa habari huko Ireland wameeleza kuwa kuna dalili kubwa ya kura hiyo ya maoni kukubali ndoa jinsia moja ifanyike nchini humo. Tetezi zinaeleza kuwa kambi ya kampeni ya kura za hapana imeshakiri kushindwa kwenye kura hiyo ya maoni. Senator David Norris ambaye alisimama kidete kuendesha kampeni ya kukubaliwa ndoa ya jinsia moja alitamba kwa mafanikio yaliyopatikana. Aidha, aliendelea kuzibeza nchi za Kiafrika, Asia na jamii ya Waislamu ambao wana msimamo mkali wa kupinga ndoa ya jinsia moja. Ireland itakuwa ni nchi ya kwanza duniani kukubali ndoa jinsia moja kwa mchakato unaohusisha kura ya maoni. Ndege za kivita za Marekani zimefanya mashambulizi 22 yaliyoelekezwa kwenye ngome za wapiganaji wa dola ya Kiislam IS nchini Iraq. Mashambulio manne yalifanywa katika mji wa Ramadi. Hayo ni mashambulizi yaliyofanywa kuanzia Jumaa hii na jeshi la anga la Marekani pamoja na washirika wake. Mji wa Ramadi uliangukia mikononi mwa wapiganaji wa IS mapema wiki hii na kuwafanya wawe na udhibiti kamili wa jimbo lote la Anbar. Wakati huo huo, imeelezwa kuwa msafara wa wanajeshi wa serikali ya Iraq na wanamgambo wa madhehebu ya Shia umeelekea Ramadi na umefanya mashambulizi katika ngome za wapiganaji wa IS. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa watu zaidi ya 55,000 wameukimbia mji wa Ramadi kwa mwezi huu tu.